Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. أعزائي الكرام ومتابعو جمعية التقوى الخيرية أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالشكر لله أن تم افتتاح مسجد الهدى في محافظة تبورا، وذلك في يوم الخميس 30 سبتمبر 2021 ميلادية، برعاية شيخ الولاية تحت إشراف شيخ سعيد بن سيف الحارثي رئيس جمعية التقوى الخيرية. الحمد لله أن ألهم أهل الخير ببناء المساجد، وهي أحب البلاد إلى الله عز وجل، بواسطة جمعيتنا التقوى الخيرية. وقد حث ديننا الحنيف على بناء المساجد وعمارتها، وجعل ذلك سبيلا إلى الجنة والفوز برضا الله جل وعلا، لقوله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. الشكر موصول لمن أنفق ماله في بناء هذا المسجد. بارك الله لكم وجزاكم خير الجزاء، وجعلها صدقة مقبولة في ميزان حسناتكم. اللهم بارك فيما أنفقوا، وبارك فيما بقي، وبارك في أموالهم وذرياتهم. اللهم من كان به بلاء من هؤلاء المحسنين فاكشف عنه ضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، walhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi watukufu na wafuatiliaji wa Attaqwa Charitable Foundation popote mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutimia ufunguzi wa Masjid al-Huda katika mkoa wa Tabora siku ya Alhamisi tarehe 30 Septemba 2021 chini ya usimamizi wa Sheikh wa wilaya na chini ya usimamizi wa Sheikh Said bin Saif Al-Harithi, rais na mkurugenzi mkuu wa Attaqwa Charitable Foundation. Alhamdulillah an waffaqa ahla al-khair. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapa taufiki watu wa khair bibinai almasajid, kwa kujenga misikiti, kwa kutoa mali zao kwa kupitia taasisi yetu ya Attaqwa Charitable Foundation, misikiti ambayo ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala, misikiti ambayo ni nyumba bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini yetu tukufu ya Uislamu imesisitiza kujenga misikiti na kuimarisha, lakini pia ikafanya njia hiyo ya kujenga misikiti ni njia ya kwenda peponi na ni njia ya kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, mwenye kujenga msikiti akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. Shukran kwa watu ambao wametoa mali zao kwa kujenga msikiti huu. Mwenyezi Mungu abariki katika mali zao. Mwenyezi Mungu afanye sadaka hii ni katika sadaka yenye kubarika katika mizani yao. Allahumma ja'alha sadaqatan maqbulatan fi mizani hasanatihim. Allahumma man kana bihi bala'un min ha'ula'i almuhsinin fakshif anhu durra wa anta arhamur rahimin. Allahumma barik fima anfaqu, Allahumma barik fi amwalihim, Allahumma barik fi dhurriyyatihim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jengo letu limekamilika la hapa Kalumwa la msikiti. Basi ni jukumu letu sasa kuendelea na taratibu zinazofuata, ibada, madrasa na mambo mengineyo. Shehe alitamani sana kukamilisha mambo yote ikiwemo maji, umeme, spika. Alhamdulillah tumefunga sola na maji ndio bado tunashughulikia kule Kuasa. Inshallah wakati wowote yatavutwa kuja huko. Na sola tayari imeshafungwa hapa. Shukran sana, tuwatakie kila la heri inshallah.
Juhudi ambayo mlioifanya tena na mna mtizamo mzuri wa kisasa kwa sababu ya mazingira ya eneo ya kijijini.
mmeweka sola na kadhalika.
Naam.
Siwezi kusema mengi, lakini fadhila za ujenzi wa msikiti zinajulikana. Na kwa haraka haraka, jambo ambalo la kwanza aliloasisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujenga msikiti, na msikiti ndiyo markazi kuu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Mambo masuala yote ya dini ya Islam, mipango yote ni kama Ikulu, wizara zote na kadhalika, kwa wakati wa Mtume zilianzia msikitini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo naishukuru taasisi hii, Mungu akulipeni kila la kheri. Nadhani pana watoto wengi, naweza kufika labda 70 au 80 ambao wanajishughulisha na madrasa na tumeona athari yake kwa vijana wetu.
Naam, naam.
Basi na wao tunatarajia inshallah tupelekee salamu zetu ndugu zetu wa Attaqwa Foundation, mlitizame na hilo jambo ili kupitia madrasa basi wapatikane maimamu, waadhini na wafanye ibada katika msikiti huu, sababu bila madrasa napo ni mtihani utakuwa mkubwa. Mimi nakushukuruni, lakini nashukuru nyote ambao tumekusanyika katika kushangilia jambo hili la ndugu zetu jema kabisa walilofanya. Mungu awajalie wingi wa mizani ya mema yao siku ya Kiyama inshallah.
Kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu karimu, hadhara hii imesheheneza. Jana wakati tukizungumza na Shabani Salum tukafurahishwa ukubali kwake, lakini sasa mimi kama mwenyekiti wa baraza la Madrasa Al-Huda nimepewa nafasi hii, nilikuwa na neno la kusema vile vile hadhara hii kama ilivyokuwa. Tuna Shembega hapa, tuna shehe wetu wa mkoa Shembega, na kuomba hawajakuona hata siku moja hapa, maneno mawili yatatutosha. Baadaye nitamwomba shehe wa mkoa, na mwisho kabisa tunamalizia
Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Nichukue fursa hii ya kipekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha mimi kufika kijiji cha Kalumwa kwa mara ya kwanza, lakini sikuja huku kucheza ngoma, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiongozi wa umma Mtume Muhammad, kama alivyosema Sheikh wangu Shaaban Salum, masala ya msikiti ni masala ya Uislamu, yamo ndani ya mioyo ya Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila Muislamu anatambua umuhimu wa msikiti kabla hata aya hazijasoma. Mwenyezi Mungu anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia hadhara hii hatimaye kuhitimisha zoezi la ukabidhi msikiti wetu. Mimi nafikiri Waislamu wa kijiji cha Kalumwa wamepambana kufa na kupona kuhakikisha msikiti unasimama, nikiwemo na mimi diwani wao, tumepambana mwanzo mwisho mpaka kufikia hatua tulipofikia. Nitoe shukrani tu kwa wahisani wetu walioweza kutuwezesha na kuhakikisha Kalumwa sasa inaonekana na inakuwa na sura nzuri kwa maana ya msikiti mzuri. Asante. Na shekhe hapa Sheikh Saidi, tulikuwa na watu wale mafundi walikuwa wanakuja hapa, lakini tukaambiwa kwamba mshikamane, muwe karibu nao. Tungekuwa wanaume peke yetu tungefika mahala tukawalaza na njaa. Sasa ndio maana nimeamua kuwashukuru hawa mama zangu. Nyinyi mama zangu, nasema Mwenyezi Mungu awatangulie, asanteni sana, kwa sababu mnatoka majumba mbalimbali na sheria mbalimbali, kila mmoja anapokaa, ili mlikuwa mkiruhusiwa kuja kufanya shughuli ya Uislamu kwa neno bega kwa bega.
Kwa nafasi yake, kwa heshima hiyo hiyo ambayo tuliyompa yeye, ndo atakayefungua pale. Alafu sisi inshallah tutakuwa nyuma yake, tutamuongoza inshallah, lakini kwa heshima yake basi yeye ndo atakayefungua pale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu sallallahu alayhi wasallam.
Amin, amin.
Allahumma iftah lana futuh al-arifin al-anbiya'i wash-shuhada'i wal-mursalin.
Amin. Amin, amin.
Allahumma anfa'na bima وأمددنا بمددهم وأسعدنا بسعدهم وأطف علينا قلب أستاذنا وكافة مشايخنا واحشرنا في زمرتهم وتحت لوائهم في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.
Sayyidina Muhammad sallam.
على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين.